Haja yangu ilikuwa nataka tu video call niongee naye.
Uko na shamba?
Eh?
Uko na shamba?
Ile nimechukua juzi. Nimechukua abo shamba moja tu juzi hapo.
Ehe. Kaka Juma, uko na shamba?
Hapo nimechukua shamba langu moja juzi. Kwani uko na mpango gani nalo?
Uko na pesa ya kununua supplement ya vitamini? Lile
Hapo tuko na miti ya machungwa pale nyumbani.
Lile dubwasha amebeba Trisha nahitaji, lakini mimi nita make sure umeongea naye.
Eh? Eh. Eh.
Sababu tuna communicate na yeye.
Yes.
Nita make sure nikupatia connection.
Aha.
Lakini ukienda jamani, wana kididi watabaki na nani kaka Juma?
Eh? Ah, nitamwita huku, nitamchukua, nitamleta huku.
Utamleta huku?
Eh, nitamleta huku.
Ah, ule mtoto mwanangu yuhitaji matunzo. Tayari ile kitu tayari kila siku inapakwa mafuta. Mafuta ya elfu ngapi vile? 75,000.
Hapo fanya hivi.
Eh?
Hapo fanya hivi. Eh? Wewe utamwambia tu nimemsalimia. Umwambie tu Ah, sitaki tena.
Hutaki connection?
Mr. Kushorodoka, kwa msikilizaji wa 92.1 ambaye anasikia sauti yako kwa mara ya kwanza, anataka kukujua bana Mr. Shorodoka, Mr. Kushorodoka, Dr. Wiremesh ni nani huyu?
Kwa majina mimi naitwa Isaac.
Yes.
Mimi ni mzaliwa wa Voi.
Yes.
Nimesomea shule inaitwa Mwanyambo.
Aha.
Mimi ni msanii ambaye nimeibuka miaka ya, kuna group ilikuwa inaitwa Wafuasi Theatre Group.
Aha.
Wafuasi Theatre Group ndio nilianza nayo.
Yes. Aha.
Tukakuwa pale tunapiga piga filamu.
Yes.
Kidogo mimi katika pale Wafuasi tumeweza kushinda awards mingi kama vile Riverwood Awards, feature film ambayo ilikuwa 2016.
Aha. Yes.
Mimi pia nikaona hii filamu sawa, kwenda group inakuwaga sawa. Lakini nikaona pia mimi ni vizuri nianze kufanya short short content.
Aha.
Yaani nianze kufanya video zangu zile fupi fupi.
Yes.
Na hapo ndo Wiremesh ikazaliwa. Wiremesh, kwa nini nilichagua Wiremesh?
Aha.
Wiremesh nilichagua kwa sababu Wiremesh ni chombo ama ni kitu ambacho kinatumika kila mahali.
Asante.
Ni kitu ambacho watu wanaweza ona yani ni kitu cha kawaida tu. Lakini kinahitajika katika kila maisha ya kila siku.
Yes.
Kwa mfano ukitaka kujenga choo, unaweka nini?
Aha. Wire mesh.
Ukitaka kufungia kuku zako, unaweka nini?
Wire mesh.
Ukitaka kuweka security ya madirisha yako, unaweka nini?
Wire mesh.
Ukitaka, yani kila wire mesh, ukitaka kuchoma nyama.
Wengine watatumia neti ndugu yangu.
Neti jamani.
Neti kuweka pale kwa dirisha.
Jamani, wewe na pesa mko mbali. Kama bado unatumia neti kama
Pale kwa nyumba kuku pale Mr. Kushorodoka tunaweka neti pale.
Ehe. Bado wa neti na nini? Ina wire mesh.
Iko na mesh mesh. Kama hakuna watu tunakwepa. Lazima tu tupate na wire mesh.
That's why umeona nina hapo hiyo wanabonga mobe.
Aha.
Nilianza na muziki.
Yes.
Nilianza kama rapper.
Aha.
Kuna club pale Voi tulikuwa tunalipwa na chakula.
Yes.
Una perform kila Wednesday.
Aha.
Unapatiwa nyama pisi mbili na kaugali, unapigiwa makofi.
Yes. Hiyo ndio reward.
Ya, ndo tu, yani muziki hiyo ndo tunaanza.
Aha.
Tukiwa na kina Mlole Classic.
Yes.
Mlole Classic tulikuwa naye, kina twaje huyu msanii, kina Lati B, kina Tommy D, kina Big Classic mwenyewe.
Aha. Aha. Yes. Aha.
Big Classic huyo nasikia sijui historia yake inavuma kwamba nimesikia kwamba sijui ametapeli Big Classic.
Umesikia?
Jamani, kwa heshima yangu, mimi na ndugu yangu naomba, sitakuita ndugu yangu mkubwa sababu mimi mkubwa wako.
Yes.
Mimi ningependa kuomba Big Classic, regeshia udada, usiwe story ndefu.
Aha. Na umekuja na dada pia hapa. Ingekuwa ni vizuri na yeye. Mambo vipi sister?
Poa sana, inakuaje?
Uko fresh?
Niko fresh.
Mbona sauti yako iko chini hivi?
Ni baridi, ni baridi.
Baridi ndio imekuwa mingi.
Ni baridi ya huko.
Aha. Tumevuta Taveta na Taita, wapi kuna baridi?
Huko kuna baridi jo. Huko kuna kajoto.
Huko kule kuna joto.
Kuna joto.
Huko kuna baridi.
Huko kuna baridi.
Kwa hiyo ukiambiwa uchague mahali ambapo kuna joto au mahali ambapo kuna baridi, utachagua wapi?
Itabidi nimekaa katikati juu zote zinahitajika.
Napenda mambo ya katikati.
Ah, ah.
Zote muhimu.
Aha.
Aha.
Wanakuita nani?
Mi naitwa Dolphin Rosalia.
Aha.
Kila mtu ananijua ka Dolphin Rosalia.
Dolphin amekulia wapi?
Mi ni Mtaita.
Aha.
Mtaita kwetu ni Sagala.
Kwenye Sagala.
Eh.
Mwadime alifanya nini Dolphin?
Ah, hiyo ni content.
Eh?
Kwanza nilikuwa nimeona tu beshte yangu fulani hapa ametendwa mpaka analia.
Ah, ni wewe.
So mi nika decide hii si inaweza kuwa content. Mi naye ni nani?
Kwa hivyo ni beshte.
Hapo hapo tu.
Una uhakika ni Dr. Wiremesh?
Eh.
Naomba nikuulize.
Ah, atuambie tu ukweli.
Eh? Atasema tu kweli.
Kweli ni best.
Mimi kabla atoe nyimbo alinifuata akaniambia, bro, nipostie ama niimbe?
Eh? Ehe. Bas.
Kwa wewe imba tu ndo at least pia talent yako ijulikane.
Sawa. Nilijua tu.
Eh. Na Mwadime anafanya bodaboda pale Voi.
Nilijua tu. Ah, basi. Hebu tueleze story Mwadime.
So mi kama ni venye nimesema, huyo alikuwa tu ni beshte.
Mbona unaruka dada?
Lazima nikuwe na msimamo, si kiroboto. Mi si kiroboto. Lazima tu nisimame na msimamo yangu moja.
Kwa hivyo unasema ni beshte.
Eh, ni best yangu tu, alikuwa ametendwa, analia, alafu unajua tena hawa wanaume wetu wa Kitaita bana, wenye siku hizi tunaita wakina Mwatabucha, wanaitwa hivyo.
Ah, si wote.
Na si vile tunajua kutunza jamani Wataita. Mbona mnatuonea hivi jamani?
Eh, bwana.
So kulingana na experience yenye mi niko nayo, si eti mna, mi naona ni ukweli.
Abo, umesikia neno la kizungu ya makeup?
Ah, hiyo asitumie kizungu tukoroga.
Experience abo.
Una experience.
Eh?
Na ndo ako 19 years.
Na bana Dolphin, nataka tupatie kapela ya Mwadime pale. Nataka tusikie, msikilizaji aweze kusikia huyu Dolphin bana ametengenezwa na nini?
Okay. Kunizere umkalumani ani, maana kwa vuya choketa wave kuvangahani, huku nyumbani unaleta kisirani, ni juzi tulishikwa na mke wa jirani, yani Mwadime ndo kuidwa nkipulupulu. Leo uko na mimi, mara kesho uko na huyu. Mama kwe huyu ni heri angekuwa kuku ingine ukakula nyama na ingine
ukakula supu.
Nakuona jina za ex, ni nini unabonga? Ni ini moni kwa mecheza za soka. Navenda pedu ini Mwadime Ni juzi tu ulikupata na mgoi.
nachoka.
Hiyo ni roho yangu
unachezea kama toy.
Unataka nidedi ndo niokote moi. Kila siku peace yangu ni we una destroy.
Hey.
Mimi mwana mtini.
Mwambie wewe si mtoto mdogo jamani.
Nakumanye kesho awekala mtini.
Ah, usilale.
Oh, Mwadime, mimi so mwana mtini.
Ai. Ai, bwana usiende.
Nakumanye kesho nawekala mtini.
Sikia hiyo melody tu.
Let's go.
La, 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 la.
La, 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 la.
Ai.
Hey. La, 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 la. Bana msikilizaji, anajulikana kama Dolphin Rosalia. Abo, umesikilia malago?
Ke bwana.
Halafu kumbe wasichana wanajua kwamba huwa tunaona saa ingine kama watoto wadogo hapo.
Hai, bwana, eti kwanza hapo kwa role chezo kama toy.
Kama toy. Eh?
Hai bwana, hii ni kushorodoka tu.
Alafu hapo nikuulize, yani ikawa kwamba wewe ndio huyo Mwadime hapo na anataka kugala mzinyi. Abo utafanya nini?
Hami kwanza kama ni Mwadime, hiyo kuku ameitaja kwanza naichinja.
Alafu?
Tunaikunywa supu na au tunashorodoka pa jioni tunashorodoka. Hiyo siku hata siendi kwa Bangara, siendi kwa kina, hata na simfuati hiyo siku. Hiyo siku na make sure mimi na Rosalia bwana, tunashorodoka tu.
Yes.
Kuna vitu zingine zikienda mbele hazirudi.
Hai bwana.
Zinakaa kama samaki.
Awe.
Rudi.
Kwa hiyo unasema zingine zikienda Zimeenda hivyo kabisa.
Zikienda zimeenda. Zikienda zimeenda.
Mapenzi ni kama gari bwana, ina gear reverse wewe.
Inaweza rudi kidogo hapo.
Bwana, kidogo tu.
Lakini abo, kuna mahali na mimi nilikuona. Abo, ulikuwa na msichana mmoja, halafu ukawa unamwambia kurudishia shilingi 1000 uliyompatia abo.
Bwana, wajua, Voi kumeharibika. Na wazee wa Taveta, wa Wundanyi, wa Mbale, wa Mbololo, wa Mkwachuni, kule wa Ndome. Wakisha, kama hapa Taveta wakiuza mawe, wakitoa samaki, wanakuja Voi sherehe bwana.
Yes. Aha.
Sasa ndo maana nikafanya ile content kwa sababu gani?
Yes.
Kuna wazee wengi pale tumekuta asubuhi hawana hata nguo.
Aha.
Walienda kwa wale dada zetu wa biashara.
Yes.
Wakamaliza pesa zote.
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 Yaani mpaka anakuja anasema nirudishie tu ile 1000.
Bwana, sasa ikabidi bwana nimwambie hata niregeshe 1000 niende nyumbani na unga.
Fare tu.
Fare bwana. Ya kunifikisha Kambitu.
Abo. Kwa hivyo hiyo story ni ya kweli.
Hai, vitu zina happen.
Aha.
Pale Voi vitu zina happen.
Yes. Aha.
So sisi kama content creators, watu tunakuwa inspired na vitu reality.
Yes. Aha.
Unaona kama ya shehe?
Yes.
Ni kweli. Mimi nilikuwa nimeketi na jamaa mwingine anaitwa Vum. Unamjua Vum News?
Ah, simjui.
Network.
Aha.
Sasa Vum bwana tumeketi naye hivi, ukapita dada.
Yes.
Tuko Vum ajifanya angalii, angalia.
Anaangalia. Na wewe ulijuaje anaangalia?
Ah, si pia mimi niangalia. Ah, wewe bwana, wewe kakangu vipi bwana, nataka niseme hapo.
Haya, sawa.
So mimi kwa Vum kuangalia, kidogo nikaona mmeza mate.
Yes.
Jamani, si ashafungua.
Ya, ashafungua.
Unajua kwa Muislamu hufai kumeza hata mate wakati wa Ramadhani.
Yes. Aha.
Akakuta amefungua shehe. Ndio maana nikafanya video ile leo, nimeshoot leo leo.
Aha.
Ndio maana.
Okay.
Na iko pale TikTok, Dr.
Yes.
Wiremesh.
Dr. Wiremesh pale TikTok. Bana Rosa, game imekuwa vipi ya muziki?
Game imekuwa ngumu.
Lakini si unajua we no go tired, every day we keep trying.
Aha. Unajua wewe ndio msichana mimi nadhani katika kaunti ya 006 tunaweza sema unafanya rap. Alafu accent yako fulani hivi inakaa kama ya Ssaru. Huwa unamsikiliza sana ama utasemaje?
Mi ni shabiki yake, but si eti yeye ndo role model.
Role model ni nani?
But role model wangu ni Scar Mkadinali.
Aha. Oh, nilikuwa nadhani na expect nitapata ni dem.
Hapana.
Rosa Ree vipi? Bado hajafika.
Mimi humsikiza pia.
Kemikali?
Lakini hao ni wazazi. Unajua lazima niwatii. Hao ni wazazi. Mzazi ni mzazi.
Yes. Changamoto za game zimekuwaje?
Changamoto ziko, ziko, like, unaweza pata tu mtu anakwambia anataka collab, kumbe anataka vitu zake. Si
sema tu ukweli, usiseme anataka vitu zake. Hakuna vitu amekukabidhi wewe akwambia nirudishie vitu zangu, hakuna.
Si unajua tena wahenga wanasema, mtaka cha uvunguni sharti
ainame.
Sharti ainame.
Sasa, huyo mhenga sasa, tuseme huyo mhenga ndo mtu anakuitia, anataka kukusaidia. Huyo mhenga.
Lazima uiname.
Nimekuelewa.
Anakwambia, si unataka cha uvunguni? Lazima uiname.
Lazima, sheria ni ile ile. Kwa hivyo hiyo ni changamoto ambayo umepatana nayo katika game sana.
Nimepatana nayo sana, sana, sana.
Sasa msee akikuja hivyo unamfanyaje?
Si unajua tena.
Unamwambia zii?
Zii. Inategemea kama mtu anataka ama hataki. So, kama sitaki, si namwambia sitaki.
Lakini hauwezi niambia kwamba kila mtu ambaye amekuja umemwambia zii.
So, hiyo ni challenge. So, kama vile nimekwambia, kama nataka, nitamwambia nataka, na kama sitaki, nitasema sitaki.
Oh, umesema eti mtaka cha uvunguni?
Sharti ainame. Na labda
usifuge tu dogi.
Bwana, ngoja kwanza. Dr. Wiremesh, tuongelee swala zima la Athanas Mbele.
Yeah.
Yeah, ile ametoa mchango gani katika safari yako ya sanaa mpaka mahali ambapo umefika sasa hivi?
Kusema kweli, ndugu Athanas Mbele, Athanas Mbele Mwachia.
Yes.
Ni kijana ambaye ako dedicated kuhakikisha kwamba talanta za Taita Taveta ziko imara. Kusema kweli, kama leo, leo peke yake, amejitolea gari lake.
Yes.
Akasema lazima wasanii wakuje Kididi.
Yes.
Na akafacilitate sisi kuja Kididi.
Mpaka hapa.
Yaani hajalala mpaka saa hii. Na ni kiongozi, ni mtu mwenye familia.
Yes.
So inaonyesha kwamba ni mtu ambaye talanta hafanyi ili kwa jambo fulani. Anafanya kwa sababu ni kitu ambacho ako nacho.
Yes.
So mimi, Athanas Mbele tulijuana.
Yes.
Kuna mara nilifanya content kama vile unaona hizi zingine.
Yes.
Wakati huo ndo kipindi kile amefungua White Gold.
Yes.
White Gold alikuwa anatengeneza mayogurt, anatengeneza vitu za dairy na maziwa.
Yes.
So mimi katika zile video zangu nikataja White Gold. Mbele hapo ndo tulijuana.
Aha. Kwa hivyo aliweza kufurahi, aliweza kuvutiwa na kile.
Yeah, akashindwa huyu ni nani? Na akanifuatilia na tukakutana.
Yes.
Na tangu hapo, mimi kusema kweli amenibadilishia maisha.
Okay.
Kwa sababu nikikumbuka last year, aliweza kunipush.
Yes.
Na nikaingia Citizen TV kwa kipindi ya Beki. Nilikuwa kama daktari wa Trisha na Lexi. So nikakuwa pale Citizen TV kama daktari.
Yes.
So namshukuru sana kwa sababu kama si yeye, alinikuta mahali. Alinikuta kwenye motion, na akanibeba na lift.
Yes.
Unaona hiyo ni
Hiyo ni hatua, amekutoa mahali fulani, akapeleka mahali fulani.
Nilikuwa nimezoeleka tu mtaani, Wiremesh kushorodoka, kushorodoka.
Yes, yes.
Lakini akaniweka katika international game, national game, akaniweka kwa TV.
Yes.
Na namshukuru sana. Na ni hafanyi tu mambo ya TV peke yake. Anafanya mambo ya elimu.
Yes.
Anafanya mambo ya, anaangalia kina mama pale wajane.
Yes.
Anaangalia wenye shida. Anajengea wasio na manyumba. Yaani anatengeneza barabara. Na si Wundanyi peke yake, sababu ni wa Wundanyi.
Kila mahali.
Lakini anafanya kila mahali.
Okay.
Kwa hivyo ina maana gani? Ni mtu ambaye ako anajali watu.
Ako, yaani amejitolea kwa ajili ya kusupport jamii.
Na mimi kusema kweli, mimi kama rafiki yake na kama mwandani wake, nimeona si mtu ambaye anafanya kitu ili kwa manufaa fulani. Yaani anafanya kitu kutoka kwa moyo wake. Sababu mimi naona alinisupport na akanishika mkono, na bado karibuni tutawasurprise.
Yes.
Tunarudi kwa National TV. Na yote ni kwa hisani. Na pia kuna big surprise.
Yes.
Unamwona dada yetu huyu. Sitaongea, lakini najua Athanas atakuja ataongea.
Yes.
Huyu dada yetu karibuni huu mwaka. Hata hii miezi, hata ni miezi miwili ama mmoja.
Yes.
Huyu dada atakuwa kwenye national game. Hii rap yake ni international.
Yes, kabisa.
Mimi nikiulizwa kati ya huyu na ule ulimtaja.
Yes.
Huyu sawa.
Huyu sawa. Labda Dolphin pale tuzungumzie kwamba Athanas kukushika mkono, wewe unaweza toa kauli gani?
Mi kwanza nasema nashukuru sana. Nashukuru sana. Sijui, hadi ni God alimleta. Amweke, yes, amweke sana juu. Ka si yeye, obvious singekuwa hapa. Na pia mi namshukuru tu. Sina mengi ya kusema.
Nataka nikupe challenge moja. Nataka nikupe challenge moja pale Dolphin. Nafahamu wewe ni msanii wa, unapiga rap. Mimi nataka tupatie tu freestyle lines kadhaa kuhusu Athanas Mbele pale.
Athanas, uko sawa, yani we ni fire. Tukipata shida unatetea Wataita, sote tuko sawa, yani we ni fire. Tukipata shida unatetea Wataita.
Safi kabisa. Bana msikilizaji, kama uko na kauli yoyote, kama uko na usemi yoyote, na nimesalia pale kama dakika 8 hivi, niweze kumleta Athanas Mbele, niweze kupiga story naye. Lakini ningetamani sana kupiga pia story bado na Dr. Wayamesh, niweze kujua Lukundo Creatives pale, mambo kama, yaani Dr. Wayamesh, mimi nadhani tunafaa tutafutane vizuri. Sababu niko na mambo mengi sana yako. Nataka tupatie msikilizaji pale nafasi. Wewe msikilizaji ambao unatusikiliza, nataka kama uko na issue yoyote, kama uko na swali lolote. Kuna jamaa mmoja pale Jeff Akaruka ananiambia, "Mimi Dr. Wayamesh huwa namuona tu katika mitandao pale nini na nini. Nataka umpigie simu hewani leo, muulize swali." Dolphin ako hapa jamani. Umeweza kumsikia pale akiongea kuhusu Mwadime. Panda hewani pale msikilizaji, uweze kuuliza swali kwa 0714 193774. 0714 193774. Hiyo ndo nambari pale ya SMS. Piga simu pale kwa nambari 0798 131924. Anasema vipi Dolphin Rosalia, namtambua sana. Moto, anasema mtoto wa Mzinyi. Alafu ambia Dr. Wayamesh apitie content yangu TikTok. Napiga Kisagala, jina ni Lil Homie. Tamtafuta huyo. Hello. Hello, Kididi.
Hello.
Hello. Hello, Kididi. Yes, mambo vipi?
Poa sana Kididi.
Yes, uko na kauli gani labda kwa Dr. Wayamesh ama kwa Dolphin hapa?
Mimi ni kumpongeza tu Dolphin huyo. Anafanya kazi nzuri sana.
Asante. Yaani inamaanisha umeona tu mtoto wa kike hapo, Dr. Wayamesh hujamuona ndugu yangu?
Mwanaume asipambanie.
Sawa ndugu yangu, acha nijishikilie.
Tuko pamoja kaka. 0714193774. Hiyo ndio nambari ya SMS pale msikilizaji. Piga simu pale kwa nambari 0798 131924. Of course, Samakini yupo ndani ya mjengo. Anatabasamu tabasamu tu. Hello, Kididi.
Hello, Kididi.
Mambo vipi?
Mambo fresh, mambo fresh. Ni Michael Voi hapa.
Michael Voi pale. Sema na Dr. Wayamesh, sema na Dolphin hapa.
Namkubali sana Dolphin. Dolphin namkubali. From zere umkalumani ani. Nakubali hizo mistari zake.
Hey, thank you so much.
Safi safi.
Dr. Wayamesh, hauna neno kwake?
Dr. Wayamesh namkubali pia, lakini unajua mimi naangalia kwa warembo sana.
Sawa bwana, sawa ndugu yangu, nyinyi leo sawa. Nikuone inbox yangu ukiniomba sapa. Mimi waniombaga sapa wewe, alafu wanilenga leo.
Dr. Wayamesh nakubali pia, lakini Dolphin, Dolphin.
Safi bwana. 0714193774. Nambari ya SMS msikilizaji, pande hewani pale kwa 0798 131924. Hello, Kididi. Hello. Tafuta network ndugu yangu jamani pale. Tulisema 2025 hakuna kureverse call. Ukiwa unapiga simu hakikisha kwamba salio la kutosha, network iko fresh. 0798 131924. Tumesalia dakika 5 tu peke yake pale. Tuweze kumleta pale Athanas Mbele, tuweze kupiga story naye. Tuweze kujua, mimi nataka kujua mbona ana support. Hilo ndo swali langu tu msikilizaji. Hello, Kididi.
Halo, Kididi.
Mambo vipi?
Poa, poa, yaje?
Poa sana ndugu yangu.
Asante, napongeza dada hapo.
He, dada tena.
Na wewe jamaa, mimi kisali yake tu inanichekesha hapa.
Nani huyo? Dr. Wayamesh?
Eh, huyo, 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 huyo.
Eh, bwana, vipi ndugu yangu?
Bwana, karibu sana uje ule ndizi huku.
Naja bwana, vakuo na ushinje mboga.
Nasikia kwa umesema mnaenda kupata jana, umepata ule mweusi.
Bwana, nitakuja kibanda ya Sara. Mimi najua hapa Taveta kibanda ya Sara. Na hapa
Huko nyumbani ndio sema hapa wewe sasa samaki ndo hapo.
Haya, naja bwana, naja.
Usimsahau sister hapo pia yeye.
Haya. Sawa bakuu.
Lazima, lazima.
Haya, haya.
Hizo ni ndizi pale kutoka kwa hatie nani anaitwa Gavana Shida pale. Hapo Mr. Kushorodoka naona pale umeenda na ndizi Voi.
Sawa bwana.
Mwingine anasema hello Club Kididi. Huyo demu ako poa sana, mpe tagi. Wewe, wewe.
Animpe hagi mimi.
Ngoja, anataka namba. Ngoja tushike hii kwanza simu. Hello Kididi. Hello. Bado mshikaji naona simu yake pale inaleta noma. Anasema vipi? Anasema mpe tag yangu nifanye naye kolabo. Alafu huyo Kushorodoka ako wagwan sana. Alafu ameoa kweli? Huyu ni mdada.
Dada.
Huyu ni mdada.
Kusema kweli, mimi dada tutaongea.
Umeoa lakini?
Tutaongea. Nimeona message yake.
Umeoa. Hello Kididi.
Niaje bro?
Iye, poa sana ndugu yangu. Mambo vipi?
Niko poa.
Wanakuita nani kaka?
Sungu Master.
Sungu Master kutoka Mwatate pale Singila.
Niambie.
Nipatie akapela kwamba sababu ya kuabudu kwanza, alafu tuongee pale.
Kila siku tuna ibada na kuabudu kama inavyokuwa ada, inayokithiri yote yamekuwa jana, yanavyojiri, je, yanavyokithiri. Aha, one, two.
Safi sana. Ongea na Dolphin, ongea na Dr. Wayamesh.
Okay, Dr. Wayamesh, niaje?
Mimi niko poa bro, uko aje ndugu yangu?
Mimi niko poa pia, mi huwa naimba na pia huwa nakufuatilia TikTok.
Thank you so much my brother.
So mi ni fan wako sana, alafu pia mi ni kubig up, show iko moto. Alafu pia kando na Rosalia, mi nakujua, but I know you don't know me, but with the time utanijua tu.
Kabisa bro, lazima tushorodoke pamoja.
Okay, pia mgotee Atanas Mbele.
Tutamsalimia. Utegee kipindi, anakuja muda si mrefu.
Hakuna shida.
Tuko pamoja sana ndugu yangu. Nikiangalia katika SMS pale anasema vipi? Anasema just congrats to Dolphin, na anasema ndemo home huyo jirani yangu kabisa. Nakupongeza kwa kazi poa Dolphin. Dr. Wayamesh, shikilia hapo hapo. Anasema ni Mose. Anasema Shingira kutoka Sagala Marapo pale.
Thank you so much.
Zinkutilile baya.
Hello, Kididi.
Hello, Kididi FM.
Jeff kutoka Werugha.
Naam.
Ongea na Dr. Wayamesh, ongea na Dolphin.
Basi kwanza nianze na Dolphin.
Sawa.
Vipi mrembo?
Poa sana, ni aje?
Niko fresh pia. Lakini nimesikia muziki wako, kwani upo vizuri dadangu, hongera.
Shukran sana, shukran.
Yeah, wewe Dr. Murume?
Niambie bwana, vipi bwana, uko poa?
Niko taki poa poa huko, vipi huko?
Mimi niko poa bwana, bado unaogelea Kishenyi?
Hapana. Unajua maji siku hizi inatumika sana, ukisema hivyo unajua utanitia polisi.
Oh, ao bwana, oh, siku hizi ni ya kunywa peke yake.
Tuna
1972 nilikuwa naogeleaga hapo.
Wakati ule ulipokuwa kijana mzee?
Wakati ule nilikuwa na 50 years tu, sasa ni 19.
Okay.
Bwana, niambie ndugu yangu.
Niko vizuri, nakupata loud and clear huko, na baadaye nimekuwa nikikufuatilia sana hapo Facebook. Upo vizuri pia, kazi yako yani tunaikubali sana. Hongera pia.
Shukran sana mazee, na nitazidi kuwapatia vitu moto moto kabisa.
Sawa sawa, tuko pamoja.
Nashukuru ndugu yangu.
Huyo anaitwa Jeff pale kutoka Werugha, ameweza kutoa kauli yake. Anasema nawakubali. Anasema japo ni, anasema mzee wa Sebene pale area code Kitogoto. East West home is the best pia. Huo ndio ukweli. Asante sana pale mzee wa Sebene. Labda kauli yako Dr. Wayamesh, hapa tutakuwa tunazungumza pale baadaye kidogo, uweze kutupatia handle zako. Pia Dolphin, utaweza kutupatia handle zako pale baadaye kidogo. But in the meantime, msikilizaji, nataka nimlete pale Atanas Mbele tuweze kupiga story naye. Mshikaji bana, acha leo tumpe maua yake. Ameamua kusupport bana vipaji, ameamua kusupport kila msee, si wamama, si vijana, kila mahali. Kwa hiyo leo nataka tupige story naye, lakini swali langu likubwa kwake litakuwa kwa nini anafanya hivi?